Paulo akaambia Wakorintho, 1 Corinthians 16 verse 2. 1 Corinthians 16 verse 2. Ndio utakuwa ukitusomea kwa haraka sana. Tutaenda kwa haraka sana. Tutaka kwanza tuongee kuhusu hii, alafu tutaguzia aina za sadaka zenye tuko nazo. 16 verse 2.
Okay, Biblia inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa pili.
1 Corinthians,
Siku ya kwanza ya kwanza
Siku ya nini? Ya kwanza. Siku ya kwanza ni gani? Siku ya kwanza ya siku ya kwanza ya juma.
ya juma,
Juma ni wiki.
wiki.
Ni wiki. Siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza inakuwaga lini? Ni Monday ama ni Sunday? Watoto wa shule, siku ya kwanza ya juma ni lini? Ni gani? Sunday. Siku ya leo. Ya leo.
Siku ya kwanza ya juma, kila mtu kwenu na aweke akiba kwake
Kila mtu kwenyu, tunasikizana hapa? Kila mtu kwenyu aweke akiba ya kutoa. Kwa sababu ya nini? Ndio.
kwa kadri ya kufanikiwa kwake,
Kwa kadiri ya kufanikiwa kwake.
ili kwamba michango isifanyike
Sasa hii inasemekana kwa sababu ya nini?
hapo nitakapokuja.
Ili kwamba hapa ni Paulo anaongea, ili kwamba wakati atakuja kanisani kusiwe na watu bado wanakuja kuomba change hapa mbele. Yaani watu wajitayarishe kuanzia leo. Si unajua utakuja kanisa Jumapili. Yaani ujitayarishe,
Jiandae.
ujiandae. Yaani tusiwe hapa ati unakuja na ujui unatoa nini. Yaani ukuwa ukikuja unajua sadaka ni hii, fungu ni hii, shukurani ni hii, na sadaka zingine nyingi, ukuwa ukijua unakuja kutoa nini.
Nini?
Hata mimi nilijua, nilikuwa najua, hata kwanza ilikuwa kwa simu, nilikuwa najua ni ngapi, nilikuwa najua ni nini. Mimi nilikuwa ninajua, sijui kama wewe ulikuwa unajua na ulikuwa umeweka kando. Yaani ulikuwa umejiandaa. Na kwanza unapewa wiki mzima. Yaani kuanzia leo, si sasa leo unajua utakuja Sunday. Sasa kuanzia leo uanze kujiandaa kutoa ya Sunday. Tumesikizana hapo kwanza. Yaani sadaka si tumeona ziko, lakini mtu ajitayari hapo katikati, ujitayarishe ili kwamba wakati kuhani atakuja usianze kujitayarisha saa hizo, ukuwa ukijua unatoa namna gani. Sawa sawa, mpaka hapo tuko sawa.
Yes.
Watu wajiandaa. Hata sasa Sunday watu wakuwa wamejiandaa. Na usipokuja Sunday kwa sababu ulikuwa umejiandaa, kuna watu wanakosaa kanisani. Hata mimi nakosaa kuja nikiwa na shughuli zangu. Lakini sadaka ya hiyo Sunday wewe uhakikishe bado utale. Ujue Mungu hawezi sahau ya kwamba kulikuwa na kanisa sasa. Wewe unafikiria wewe umekosa kuja, wewe mlikuwa kwenyu nyumbani. Hata mimi kuna siku tunaendaka kwetu nyumbani. Lakini sadaka yangu huwa ninaleta wiki inayofuata. Si nilikuwa nimeandaa. Unajua ukiandaa si utakuwa sasa nayo. Na Saturday uende nyumbani. Si sasa next si utaleta. Are we together? Tuko pamoja. Ya kwamba watu waandaage sadaka. Na sio mimi ninasema, kwanza inasema ianze leo mwanzo wa wiki, ikianza namna hii watu wapange sadaka zao. Alafu ikikuja Sunday watu na wenye hata wako leo na kwenye wako wali hawakwenda kanisa hawakutoa, next Sunday walete sadaka.
Watoto
Hakuna kwenda na sadaka ya Mungu, tulete hata kama ni next Sunday. Kama watu hawakwenda kanisani, kama hata mimi sitakuwa nimekuja kiara, ukikosa kuja kanisa next Sunday, hiyo Sunday nyingine ulete sadaka. Sasa unaleta isiku mara ngapi? Mara mbili. Sawa sawa. Si ulikuwa umeandaa, sasa utaandaa tena ukule. Si ni uandae na ulete. Haya. Sasa Paulo katika Philippians 4 verse 15. Nitasoma vitabu mingi. Kawaida yangu sio kusoma vitabu mingi, lakini kwa sababu ni mafunzo itabidi tusome vitabu mingi.
mingi.
4 verse 15 Philippians.
Wafilipi 4 Na 5. Biblia inasema hivi, nanyi pia ninyi wenyewe mnajua,
Nanyi pia nyinyi wenyewe mnajua.
mnajua.
Huyu ni Paulo anaongea kwa sababu ya Wafilipi. Mnajua. Mnajua nini? Nderu.
Enyi wa Filipi,
Enyi Wafilipi, hebu ambie mwenzako wewe Mfilipian. Yaani hao watu walisema nyinyi mnajua.
mnajua,
Huyu ni Paulo anaongea kwa kanisa, anawaambia nyinyi mnajua.
mnajua.
Mnajua, mnajua nini?
Enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili
Katika mwanzo wa Injili
nilipotoka Makedonia,
nilipotoka Makedonia.
hakuna kanisa lingine
Oh my God, hakuna kanisa lingine kama hili. Huyo ndio Paulo anasema, anawaambia nyinyi wa Filipi muelewe hii maneno ya kwamba katika mahubiri yangu na katika injili zangu hakuna kanisa lingine isipokuwa hili. Ehe.
lililoshirikiana nami katika habari hii
Lililoshirikiana nami katika habari hii. Habari hii, habari gani Nderu?
ya kutoa na kupokea
Ya kutoa. Nilisema tunaongea habari ya kutoa na kupokea.
na kupokea.
Yaani Paulo anaambia Wafilipi hakuna kanisa lingine, hakuna, hakukuwa lingine. Makanisa ilikuwa mengi, lakini hakuna kanisa lingine lililosikia hii maneno kama hili la town. Hili tumelisikia, tumesikia kuhusu kuchanganya na kupokea.
Yes.
Hakuna kanisa lingine kama hili lililosikia hii maneno. Na sasa Paulo anawaambia hata sasa anajua hakuna kanisa lingine lililoshirikiana pamoja na yeye katika hali ya kutoa na kupokea na kupokea.
Na kupokea. Ila ninyi peke yenu.
Ila ninyi peke yenu. Mwambie mwenzako ni sisi peke yetu hapa tuliosikia hii habari. Mzee amejaribu kusema wamesikia, lakini leo Biblia inatuambia ni sisi pekee. Yes, ambia mwenzako ni wewe peke yako unasikia hii habari. Yaani hii habari ya leo ni wewe peke yako. Sasa ni wewe. Mpaka tutafika pahali pengine tusikie inasema namna gani. Ehe, Nderu tuendelee.
Okay.
Tuende hiyo 16 ama namna gani?
Yeah. Biblia inasema hivi
Ama kwa sababu ya time we ruka wenda 17, kwa sababu tujue tujaanza bado.
17, Biblia inasema ya kwamba si kwamba nakitamani kile kipawa
Yaani sasa sikia, kipawa ni zawadi.
zawadi.
Yaani alipoona, unajua alisema hii maneno kama yenye nimesema. Paulo wakati alisema hii maneno, watu waligeuza nyuso zao. Wakafikiria wanatakiwa kutoa tena. Sasa Paulo akawatazama macho, akawaambia si kwamba nahitaji hii sadaka yenu sana. Sijui kama hapo waliongea vibaya, lakini hivyo ndivyo alisema, ya kwamba si ya kwamba nahitaji hii sadaka yenu sana. Hata mimi venye mnaniona hapa, na si mimi nasema venye imeandikwa, si kwamba nahitaji sadaka yenu. Mimi sitaki sadaka. Mimi kabisa sitaki. Na ninaiga Paulo venye alikuwa anaambia Wafilipi. Hata mimi si yuko hapa ati kwa sababu nataka sadaka mimi kwanza sio mzee wa kanisa, na mimi sio pastor, na mimi sio reverend. Unajua kuna wengine anasema huyu pastor wa kutoka sijui, I'm not a pastor. Sawa sawa. Mimi ni mshirika kama we. Lakini Biblia inasema ya kwamba kuna watu walifikiria, kwa sababu Paulo alikuwa anaendelea kupeleka injili, wakafikiria ya kwamba sasa ati maneno wameileta kwa Wafilipi ati kwa sababu wanahitaji hiyo sadaka yao. Sasa akawaambia, alipoangalia macho, unajua ameongea hapa kuhusu kutoa na kupokea, wakaona wanataka kuitishwa tena. Akawaambia, ninaona macho yenu venye mmeangalia mimi. Akawaambia sasa leo si kwa sababu mimi nataka. Nderu anza tena alafu uendelee hapo tu 17.
Yes, si kwamba nakitamani kile kipawa,
Si kwamba nakitamani kile kipawa.
bali nayatamani mazao yanayozidi.
Oh, sikia sasa. Hii ndio Paulo aliangalia mioyo yao, akaona kuna kitu wanaazimia, kuna kitu wanatamani Mungu afanyie hawa watu. Akawaambia natamani mazao. Haleluya.
Amen. Bali nayatamani mazao yanayozidi kwa wingi, kuwa mengi.
Natamani Mazao yenu ikue kwa wingi
Kwa wingi katika hesabu yenu.
katika hesabu yenu.
Lakini nina
Wewe wachie hapo kwanza. Yaani natamani hesabu ya
yenu.
Nani yako na Biblia ya Kizungu? Tusomee. Si hapa ni town.
Biblia inasema, "Not because I desire a gift, but I desire fruit that may abound into your account."
Ehe. Ehe. Into your Yaani nini?
Account.
Wewe simama kwanza msee. Hebu rudie hiyo jina.
I desire fruit that may abound to your account.
Yaani natamani akaunti zenu zikuwe sawa sawa. Yaani account. Account. Najua hapa kuna watu wanajua ama wamefungua account kwa bank. Yaani Paulo sasa aliangalia account yao akaona haziko sawa. Akawapelekea hii habari akawaambia ni account ziko vibaya ndio imefanya nikuje. Haleluya. Ambia mwenzako mimi nimekuja kwa sababu ya account za watu wa town. Yaani account wewe ukienda kuomba loan wanaitishaga nini? Account statement. Si ni kweli? Sasa Paulo hapa aliona hawa watu hawapokei, kuna vitu hawapati. Alipoangalia akaona ni account zimeharibika. Na alipoenda kuwazungumzia, maandiko inasema ya kwamba wakamwangalia wakaona ni kama anataka sadaka zao. Akawaambia hapana, leo sijakujia sadaka. Leo nimekuja kwa sababu ya account. Haleluya. Leo hapa town nimekuja kwa sababu ya account haziko vizuri. Kuna watu hawezi pewa statement ziko vibaya. Wewe angalia account yako iko namna gani? Account. Mimi naongea kuhusu your account. Na sasa Paulo anasema nimekuja ndio account yenu ikue sawa. Hata mimi leo hapa nimekuja ili account zenyu zikue sawa. Account ziko vibaya. Account ziko vibaya. Sasa account, kama account yako iko vibaya, wewe unaona namna gani? Kama account iko vibaya, si mambo ni mabaya? Sasa leo nimekuja kwa sababu ya kama Paulo, leo nimekuja kwa sababu ya account. Paulo amewambia sijakuja kwa sababu ya kitu kingine, nimekuja because of your account. Account ziko vibaya? Account iko vibaya. Sasa ni habari ya kutoa na kupokea.
Pokea.
Na kupokea. Marko 12 41 44 up to 44. Marko. Mark. Ni hiyo kweli? Leo kama umefika hapo nafikiri ni hiyo, kama sio hiyo utatuambia.
Mark 12.
Siko na hiyo 40 something.
Iko na 41.
Ah, good. Read for us.
Okay, Biblia inasema hivi katika Marko 12 kuanzia mstari wa 41. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina.
Sasa hapa ni nani kwanza anaketi? Unajua ni vizuri tuulizane nani huyu anaketi? Ama yako inasema namna gani? Naye akafanya nini?